Shukuru sana wewe na timu yako kwa jinsi ambavyo umetutembeza huku na kuangalia mradi huu mkubwa sana, na sisi tumefurahi kusema kweli. Wenzangu wote wataniunga mkono kwamba tumefurahi kwa sababu wakati mwingine tunakaa ofisini hatujui mambo makubwa yanayoendelea. Tunasoma wakati mwingine kwenye ripoti zetu za ukaguzi unasoma, lakini ni vema ukaja ukaona what's happening on the ground. Kwa hiyo tumeona nini kinatokea. Ni mradi mkubwa sana na ni mzuri sana. Hatua ya ujenzi inaendelea vizuri sana. Unajua vitu ukiviona, vitu vyenye quality, you can tell kwa eyes, of course kwa macho. Nina wahandisi humu wanasemaga utumie na destructive na ni testing equipment, lakini hata kwa macho visual inspection ndio tunaanza nayo, unaweza ukaiona kwamba mambo ni mazuri. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoifanya, kuanzia wahandisi kwa maana contractor, employer ambaye ni wewe na wataalamu wako. Niwatakie kila la heri, mmalize kazi hii vizuri kama mlivyoidesign na mmalize kwa wakati ili tuweze kutumia uwanja sasa na kuwakaribisha wageni wetu waweze kutumia uwanja huu, watu wasije wakavamia tena maeneo haya zikawa squatters na nini. Kwa hiyo tuitunze Dodoma, ni icon ya Dodoma.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba alikuwa anataka kuanza uwanja uanze kutumika kwa Disemba 2024, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo za ujenzi pamoja na ule uharaka wa kujenga kiwanja, na ingawaje mkataba unasema tunamaliza mwezi Novemba 2025, mpango tuliosema kwamba sasa hivi tunaweza tukafanya ukawa usable at least Julai, mwezi Julai mwaka 2025.
November 20.
Tunahitaji kuwekeza, yani tuwe na a very comprehensive ni nje ya mimi kama mjenzi. Mimi kazi yangu ni kuangalia lami na hayo majengo, lakini holistically we have to look it as a investment portfolio ambayo we need to bring in na kuifanya Dodoma iwe attractive na pawe a place to plan to go.
Parking space ziko za kutosha. Kwa hiyo unaweza hadi kwa wakati ndege 17 zinaweza kuwepo kwenye apron kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama unavyoona moja kwa moja kuna kazi hapa zinaendelea kwa ajili ya kuconnect sasa. Kama unaona hizi ni zile misingi kwa ajili ya zile contact bridge. Pale mbele kuna misingi kwa ajili ya zile high mast ambayo ni lights za kuilluminate apron nzima. Lakini kuna system kwa ajili ya fire hydrant ipo, kwa hiyo ni full coverage kwa apron, runway nzima, taxiway nzima zote zina full coverage ya hydrant, kwamba in case of anything sio lazima arudi tena kwenye fire station ili apate maji, maji yana access moja kwa moja kwenye point of contact. Hivi tuko asilimia 55. Yeah. Na matarajio yetu end of March atakuwa ashamaliza, kwa sababu zege, uzuri wa zege usiku na mchana unafanya, wakati wa mvua unafanya, sio kama lami ambayo kukiwa na mvua lazima usubirie.